Kuna mvurugano imeanza ya this bill ya kukusanya pesa kwetu, 2025 finance bill. I think we need a national conversation. Watu ni vizuri tuzungumze, kwa sababu tukianzana hivyo, watu wengine huko Mombasa wataanza hivyo, wengine huko Nyanza, wengine mahali ingine watasema tunakataa. Unakataa nini? Kwanza tusome ile utaki, kuna public participation, tuingie kule, kwa sababu tukianza hiyo ikianza hivyo, nimeanza kuona I think it is even a danger to our national stability, to our national security of this country. We need to be together. Let's love our country. Serikali tusikize, isikize wananchi, nao wananchi tuhurumie hii serikali, kwa sababu usipofanya hivyo hata ile itakuja, tutaanza hiyo mchezo namna hii namna hii, na inaenda tukiumizana, na hakuna haja. The country belongs to us. Hii nchi ni yetu sisi wote. You can imagine bwana DCC, tuko hapa na hao watu wote wanakuambia mimi siwezi enda kwangu kwa sababu hakuna usalama. It is very important that we mind about our country and as we go approach the next election, vitu kama hizi zinaweza leta mgawanyiko wa nchi. Tafadhali viongozi wetu wale wako kule juu, ni vizuri where we talk together, we talk to each other, we discuss so that even when that time comes to hand over, una hand over a stable country, a country that hata wewe mwenyewe unajivunia. Nataka niwaambie watu wetu, hasa vijana wetu, kwa hii maneno ya mandawa, tafadhalini tuachane nayo hiyo, hatuachilii. Na hii maneno ya bangi hapa, hiyo hatuachilii. Na bwana DCC, au maofisa wako labda hawajakuambia kwa mkutano yako ulipokuja, huyo mtu ni kama alikuwa na nguvu mingi, sijui alikuwa anatoa wapi. Ofisa yeyote akiwa anataka kuulizia hiyo maneno, anaambiwa ati atapewa transfer aende Northern Kenya. Kama nani? Kwani Kenya ya nani? Yaani wewe, nani huyo anakuchunga kwa hii serikali? Nani? Kama nani? Uharibu vijana wetu na bangi wewe kuuza mtu mmoja, hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani kamwe, not here. Hiyo utaenda kufanyia mahali ingine, maybe Saudi Arabia, mahali na huko. Maneno ya bangi hiyo tuache. Hawa vijana wetu tusipowachunga itakuwa na shida mingi. And because we know, tunajua ikiwa ni Kaliani tunajua ni kina nani wako hapo. Ikiwa ni hapa Itithini tunajua who is representing that group here. Ikiwa ni soko yetu ya Katangi, kwanza walitoroka wakafikiri tumenyamaza, tumesahau. Saa hii wamerudi tena, hata kwa mchanga hiyo vitu inatoa huko. Saa hii wanaleta, ikifika mahali wanatoa, wanaleta na pikipiki, wanafikiri sisi hatujui. We are not going to take this. Watu wetu, siwezi kuwa naibu gavana hapa na bangi ndio nyingi hapa Katangi, hiyo haiwezekani, never. Hiyo tutapigana nayo mpaka mwisho. Na hiyo mtu ambiwe hiyo mchezo sitaki, hiyo ya bangi sitaki.